Promover TV, a home of testimonies.
Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Piga makofi na vigelegele kwa habari ya uwezo wa Yesu katikati ya maisha yetu. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu ni kimbilio letu. Yesu ni mwamba wetu. Yesu ni tumaini letu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nawapenda sana. Nawajali sana. Nawathamini sana. Zaidi ya yote nawaombea. Kwa wale ambao hatufahamiani mlioko mahali hapa, jina langu naitwa Mwalimu Glorimina Venansi Mpua, ni misionari idara ya watoto hapa Tanzania pamoja na vijana, lakini wale tu wa mazingira magumu ya rohoni ambao wamepoteza matumaini kabisa. Mtoto wa kiume fahari kwa mama yake, mtoto wa kiume majidai kwa mama yake, mtoto wa kiume fahari kwa taifa lake. Haleluya. Kwa sababu tu Bwana ametupanda hapo penye udongo mchungu kidogo, lakini tunafurahia. Tunafurahi sana kuwepo ndani ya upendo wa Kristo. Haleluya. Tuko hapa Arusha. Yesu ametupanda kwenye udongo mzuri hapa Arusha, lakini mara nyingi sana tunakuwa tuko mikoani. Hata sasa tumetoka Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam tumepitiliza moja kwa moja kufika mahali hapa. Yote hiyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Tuko kwenye maombi ya siku tatu. Kwa nini tunasema maombi ya siku tatu? Maombi ya ufufuo. Maombi ya ufufuo. Ziko aina nne za maombi. Ziko aina nne za maombi. Nimezungumza sana mtandaoni. Utakaponipata katika eneo lolote utakuta nimezungumza sana habari za aina nne za maombi. Taenda kwa haraka. Namba moja ni maombi ya siku 40. Mtu anafunga maombi ya siku 40. Akifunga maombi ya siku 40 ina maana anashindana na mwili. Siongelei hapo. Na tunampata nani? Yesu mwenyewe alishindana na hiyo kitu. Shindana na mwili, akatumia neno akashinda. Shetani anamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jirushe chini, jirushe chini. Yesu anasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Haleluya. Yaani ni maombi ya mashindano. Ni maombi ya mashindano. Ni maombi ya kushindana uso kwa uso na adui. Mtu yoyote yule anayeingia kwenye maombi ya siku 40, wengi huwa wanaomba na hawapati majibu kwa sababu kuna kanuni za kufuata. Hasa hizo kanuni huyo mtu hajui, unashangaa. Maombi ya siku 40 umeenda na hitaji lako lakini halina majibu. Ukimaliza lile hitaji lako na zile siku zako, unashangaa umechoka mwili tu, hauna jibu. Kwa nini hauna jibu? Hujafuata kanuni. Ungefuata kanuni na ukajua haya ni maombi ya aina gani, kujibiwa kwako ingekuwa ni rahisi sana. Kwa sababu wengi huwa wanaishia kwenye kutenda dhambi. Wengi. Ni maombi ya kushindana. Imeandikwa. Imeandikwa. Geuza jiwe liwe mkate. Imeandikwa. Uso kwa uso na shetani. Uso kwa uso na shetani. Haogopi chochote. Kwa sababu haogopi. Shetani hamuogopi mtu kabisa, kabisa, kabisa. Paka kusudi la Mungu litendeke kwa huyo mtu. Laiti kama angeweza kuogopa vita, laiti kama angeweza kuogopa shida, laiti kama angeweza, basi wakati kina Danieli wanatupwa kwenye tundu la simba, Mungu asingeruhusu watupwe. Lakini kwa sababu Mungu anasema niko Kati, yani kwenye hilo eneo la ugumu ndo mimi niko. Kwa shetani haogopi. Yeye yuko kazini, yuko kazini. Maombi ya kushindana na mwili. Vijana wengi wameishia kwenye uzinzi. Vijana wengi anapomaliza yale maombi anaingia kwenye ukahaba kabisa. Mpaka yeye mwenyewe anasema imekuwaje nimetumbukia kwenye dimbwi la uzinzi? Hujafata kanuni zake. Haya ni maombi ya kushindana na mwili. Sio maombi ya lele mama. Ni maombi ya kutamka neno. Hujakuwa na muda wa kutamka neno. Hujakuwa na muda wa kutafuta kusudi la Mungu kwako. Kuna kitu umemisi hapo. Siongelei katika hilo. Maombi ya siku 21 ni maombi ya kumiliki na kutawala. Ni maombi ya kumiliki na kutawala. Tunayapata kwa kina Danieli. Wanamiliki na kutawala. Na hayo maombi, mtu ambaye napenda sana maombi, mara nyingi nashauri watu, viongozi ndo wayaombe. Kiongozi awe wa kanisa, awe wa serikali, ayaombe ili kumiliki na kutawala. Lakini Mkristo yoyote yule, Mkristo yoyote yule ni mtu wa maombi, lazima aombe. Okay, kuna aina mbili za maombi. Kuna kitu inaitwa maombi, kuna kitu kinaitwa uombolezaji. Maombi ni sheria ya Mkristo. Kila anayempa Yesu maisha lazima aombe. Yaani hakuna kanuni nyingine. Kanuni yake ni maombi. Lazima ni sheria ya kimungu. Ndio maana amesema kwenye Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Haleluya. Ombeni nanyi mtapewa. Unajua wakati mwingine tunashindwa kujibiwa kwa sababu tu hatujui kanuni. Yesu anaweza yote. Yesu anaweza yote. Hajawahi nyamaza, hajawahi nyamaza. Kila nilipopiga magoti nalimuona Bwana. Haleluya. Ninatamani, kwa sababu nalimuona Bwana, ninatamani hata wewe ufurahie hiyo. Ninatamani hata wewe upate amani katika hilo. Ninatamani hata wewe ule ukuta ambao umesimama hauna majibu kwako upate majibu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunayaweza mambo yote, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Wakati mwingine shetani huwa anakuja ananitokea, ananisomea. Sawa, wewe ni mwombaji, wewe ni mwombolezaji, kanisa liko wapi? Watu hawa wako wapi? Wanawake wako wapi waombolezaji? Watu waliookoka wako wapi? Mbona wanaishi kwenye yale maisha ambayo wana wa shetani ndio wanaoyaishi? Nabaki sasa nashangaa. Namwambia Mungu nisaidie, niongezee mwendo. Niongezee mwendo. Niongezee mwendo. Naomba niongezee mwendo. Kwa hiyo sheria ya kimungu, mtu anapompa Yesu maisha lazima awe mwombaji. Ombeni nanyi mtapewa. Hiyo ndio sheria ya kimungu. Mathayo 7:7. Lazima awe mwombaji. Sasa Mkristo anapompa Yesu maisha, anaianza safari ya kutoka huko, kwa sababu namba moja kwa mtu anatakiwa mpe Yesu maisha, aokoke kwanza. Alafu namba mbili aje afunguliwe. Amefungwa sanda. Amefungwa sanda. Haleluya, haleluya. Sanda amefungwa, kwenye kichwa chake amefungwa, kwenye miguu yake amefungwa, ufahamu wake umefungwa. Haya mambo mwana wa Mungu yapo yanatendeka. Haya mambo mwana wa Mungu, tumepoteza haki zetu. Tumeishi maisha ambayo sio ya kwetu. Tumekuwa wazukule, tuko nyumbani mwa baba yetu. Badala tule mema ya nchi, tumeitwa wazukule sisi. Tumetumikishwa na malango ya giza. Huku tuko nyumbani mwa baba yetu. Huku tuko kwenye urithi wa Ibrahimu. Huko Ebeneza yupo. Unajua inafika mahali anatushangaa. Tumepoteza ramani. Maisha tunayoishi ni sawa na wapagani. Shida tulizo nazo ni sawa na wapagani. Watenda mabaya, nani anasema? Daudi anasema watenda mabaya waliponikaribia ili wanile nyama yangu. Kumbe wapo hao watenda mabaya, wapo. Na wapo kwa ajili ya kula nyama za Wakristo.
Sasa changamoto inakuja, hatutaki maombi. Hiyo ndio shida. Hatutaki. Ni kanuni. Ombeni nanyi mtapewa. Lazima kila Mkristo awe mwombaji. Anapompa Yesu maisha, namba moja. Namba mbili, huyu Mkristo lazima afunguliwe, kwa sababu anasanda. Hawezi kuokoka leo kesho kampa madhabahu. Hawezi kuokoka leo kesho akasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Ni changamoto. Lazima ukulie wokovu. Lazima afunguliwe kwanza. Lazima nguvu ya Mungu isimame katikati yake, imfungue huyu mtu. Kumbe unaweza ukaishi na vifungo, unaweza ukaishi na taabu, unaweza ukaishi na shida, huku wewe ni mwana wa Mungu. Nyumbani kwa baba yako wewe unaitwa mtumwa. Umepoteza haki yako, wewe unaitwa mtumwa. Nyumbani kwenye urithi wako hauna haki ya urithi wako, urithi wako umepotea. Sasa Wakristo wengi anapookoka, asilimia kubwa anakimbilia awe mhubiri bila hata kumuuliza Mungu yeye ni nani. Na saa zingine anapoonyeshwa kalama ya kufanya anasema hii sio ya kwangu, mimi nataka niwe mhubiri. Nilicheleweshwa sana kusimama kwenye kusudi langu. Nilicheleweshwa mno katika mahubiri ya kinyonge namna hiyo. Nilicheleweshwa sana. Watu wanalazimisha mimi niwe mchungaji. Watu wanalazimishwa nikae chini niwe mchungaji. Hapana, kalama yangu ni walimu, na sio walimu tu, ni walimu wa watoto na vijana. Huko ndiko nilikoitwa, huko ndiko nilikopandwa. Nikaanza kung'ang'ana niwe mchungaji, maana nasikia mahubiri ya kule nje, wakanichelewesha kufika kwenye hatima yangu. Matokeo yake niliishia kwenye vita, matokeo yake niliishia kwenye taabu, matokeo yake niliishia kwenye dhiki kubwa mno. Lakini ilipofika mahali nikaketi chini, nikasema Baba, nimekubali, hata kama nimesoma mambo ya uchungaji, lakini nimekubali kuwa mwalimu, lakini nimekubali kuwa mwalimu wa Sunday school. Baba, niko tayari, nitumie kama upendavyo. Akaniambia, naam mwanangu, nitatembea na wewe kila uendako, nitasimama na wewe kila uendako kwa habari ya watoto. Okay, kumbe baada ya kuokoka, baada ya kufunguliwa, unaanza kuwa mtu wa maombi. Wewe ni wa maombi, msaada wako ni Mungu. Okay, sizungumze sana katika hilo, kuna mahali nitasimama. Lakini namba mbili, kuna mwombolezaji. Huyo mwombolezaji, hiyo ni kalama. Alivyo mchungaji ndivyo alivyo huyu mwombolezaji, alivyo mwinjilisti ndivyo alivyo huyu mwombolezaji. Huyu mwombolezaji ni kalama. Ana tofauti kidogo na mwombaji. Ana tofauti. Mwombaji ni Mkristo yoyote. Mwombolezaji ni kalama. Ni kitu hii ambayo inakuja moja kwa moja. Sasa watu wengi anakuwa analazimisha watu wote wawe waombolezaji. Hapana, hapana. Hiyo ni kalama. Hiyo ni zawadi ambayo mtu anampewa. Hiyo ni namna ambavyo Mungu anaamua kumkarimia mtu wake, kwamba wewe utasimama kwenye eneo la uombolezaji. Mwombolezaji kukaa kwake bila kula siku 21 anaweza. Akiwa anaishi na maji tu anaweza. Akiwa anaishi na maziwa tu anaweza. Akiwa anaishi na juisi peke yake anaweza, kwa sababu ni sehemu ya huduma yake. Leo hii moyoni mwangu ninaona ninafanya huduma ya mtoto kwa ulegevu, nikijua kwamba karibu Yesu anakuja na ujira uko mikononi mwake, anakuja kumlipa kila mmoja na kazi yake. Sasa naanza kupata shida, nimefanyaje hii kazi? Vijana wengi wako mtaani, mtoto wa kiume amekuwa yani ni aibu hata huwezi kusimulia. Mwanamke mwingine anashindwa hata kunyanyua uso wake atangaze wema wa Mungu. Anajuta, kwa nini nimezaa mtoto wa kiume? Kwa nini tumbo hili lilipokea mtoto wa kiume? Na wanawake wengi sasa hivi wa kwenye hali hii tulio nayo wanataka kuzaa watoto wa kike. Mwingine anaenda kwenye kalenda yake ili abebe mimba mtoto wa kike. Mtoto wa kiume hawataki, kwa sababu ni aibu, kwa sababu ni fedheha.
Ni aibu sana. Tumepita kwenye wimbi gumu kwa habari ya mtoto wa kiume aliye fahari kwa taifa lake. Moyo wangu huwa unachoka. Moyo wangu huwa unachoka kabisa. Taifa linaenda wapi? Ikiwa kama tunapoteza nguvu kazi, ikiwa kama kijana hajitambui, yupo tu kama mgenda heka jamani. Unamuona yuko yuko tu. Sasa tunakoelekea, watoto wa kike wanataka kuzaa watoto wa kike. Hawataki watoto wa kiume. Maana ni aibu, maana ni fedheha. Lakini hiyo ni kazi ya huyu muombolezaji. Ni kazi yake. Uombolezaji anakwenda kufukua mpaka vitu vingine ambavyo hakuna mtu ambaye angefikiri kwamba hii kweli inawezekana. Ni kazi ya muombolezaji. Kwa hiyo muombaji lazima aombe, kila Mkristo. Muombolezaji ni kalama. Na kanisa likipata muombolezaji limepata nguzo ya mchungaji. Mchungaji hatateteleka, kazi yake ataiona inaenda tu. Mkono wa Mungu utakuwa pamoja na yeye, hataona uzito, kwa sababu kanisa ina mpishi, kanisa ina mtu ameatamia madhabahu, ameatamia madhabahu. Yaani kanisa lenye watu waombolezaji, aisee, kanisa limesimama sana sana sana, kwa sababu huyo muombolezaji kazi yake alionao ni kubwa. Yeye kila panapokucha anasema niende madhabahuni nikaungurume, niende madhabahuni nikalie kwa habari ya kizazi. Unaona sasa leo muombolezaji huyu anapata shida, watoto wa kiume wamepotea, hawapo, wako mafichoni, wamefichwa, kaka zetu wamefichwa, waume zetu wamefichwa, majirani zetu wamefichwa. Lile kusudi la Mungu aliloweka ndani yao halipo tena, wamepotea, hawana muonekano tena, hawana mwelekeo tena. Unaona kazi ya muombolezaji, anasema hapana, hapana, nitakwenda nyumbani kwa baba yangu, nitakwenda madhabahuni aliko Mungu wa Eliya, aliko Mungu wa Yakobo. Hapo ndipo nitakwenda kutaka haki za wana wangu. Hapo ndipo nitakapokwenda kupata matumaini kwa upya. Haleluya, haleluya. Kazi ya muombolezaji. Muombolezaji hawezi kukaa. Taifa linaharibika, hawezi kukaa. Watoto wa kiume wamepoteza mwelekeo, hawezi kukaa. Mtoto wa miaka 20 anaenda kuoa mwanamke wa miaka 35, miaka 40. Amepoteza mwelekeo. Amekuwa mgenda heka tu. Akaoe mshangazi, basi mshangazi amtunze. Kama mzazi unaipataje? Kama mzazi naumizaje? Unapoenda leba kumsukuma mtoto wa kiume tofauti na kumsukuma mtoto wa kike. Mtoto wa kiume joto ipo, joto ipo, joto ipo. Ipo, ipo. Ipo ya mtoto wa kike. Kwa wale wanaume ambao mmekaa na wake zenu, wakati wanakwenda kujifungua watoto wa kiume, bila shaka mchungaji uliona. Labda ukuta alijifungua tu wewe haupo. Lakini kama upo, uliona bisikuti, uliona filimbi. Lakini mtoto wa kike unashangaa tu, mke wangu amejifungua. Amejifunguaje? Sasa ajifungulia chooni, sio amejifungulia. Yaani simple simple tu. Mtoto wa kiume kuna cha kujifungulia chooni? Filimbi inapiga paka unasema ni moyo unang'oka. Huyu mtoto anataka kutokea huku juu kifuani. Huyu mtoto ni nini? Boma zima watu hawalali. Wanangojea huyo mtoto wa kiume. Anakujia wapi? Mama ni hadithi zote. Ataimba sebene lote. Familia wakifika kumuona wanasema eh. Umeona mtoto wa kiume alivyokuwa na thamani. Umeona mtoto wa kiume, na wanawake wengi wanakufa kwa kesi ya kujifungua watoto wa kiume. Kwa nini? Amebeba neema ya boma. Amebeba neema ya boma.
Kwa watu wengine, kuna watu wengine wanamtegemea huyu mtoto wa kiume. Ndio maana shetani anaanza kumzuia toka akiwa tumboni. Ndio maana shetani anaanza kuleta vita toka akiwa tumboni. Leo huyu mtoto amezaliwa, tumwachie mtu bangi, waombaji wako wapi? Tumwachie mtu sigara, tumwachie ndugu ushoga, tumwachie nani? Tumwachie kuzimu apepete wana wetu. Tumewalea kwa shida, tumewasomesha kwa shida, tumeishi nao kwa shida. Bwana ametupatia neema ya kuwa na watoto wetu wa kiume. Leo shetani anawapepeta kula kama ngano. Bado mchungaji mwenzangu, bado huone kwamba hili ni janga, huone kama ni janga la Wakristo, huone kama ni changamoto ya Wakristo. Cha kushangaza, huyu mama mtoto wake anapoendelea kukua anasema hivi, mimi huyu mtoto simtaki tena. Amesahau ile filimbi, sahau ule mziki, amesahau, hakumbuki tena, hakumbuki tena huo mziki, hakumbuki tena. Leo Mungu akupe neema ya kukumbuka. Leo Mungu akupe neema ya kukumbuka. Na ndio maana tuko kwenye maombi ya siku 3 kwa habari ya ufufuo. Maombi ya siku 21. Maombi ya siku 21 ni kumiliki na kutawala. Ni vizuri zaidi ukamiliki na kutawala kwa maombi. Lakini kuna maombi ya siku 7. Maombi ya siku 7 ni maombi ya uombaji. Kwa wakati mwingine tutazungumza hilo. Lakini mwisho tutakaposimamia leo na kesho, maombi ya siku 3, maombi ya ufufuo, maombi ya kuwekwa huru, maombi ya kifo, maombi ambayo ukiyaomba kwa kumaanisha utaona vile Mungu alivyo mwema, utaona vile Mungu atakavyokutoa. Hayo maombi tunayapata wapi? Tunayapata kwa Bwana Yesu. Tunayapata kwa Bwana Yesu. Haya maombi huwa nikiyaomba ni masaa 72 bila kula bila kunywa. Huwa nikiyaomba huwa ninatamani sana, huwa ninaichuchumilia mbingu mpya, huwa ninaona anga linakuwa jepesi, huwa ninaona utukufu wa Mungu umesimama, huwa ninaona pale nilipokata tamaa na kushindwa, ninaona kuna kwenda mbele tena. Ni maombi ambayo yana uchungu ndani yake. Ni maombi ambayo pasipo Yesu kukutia nguvu wengi wameshindwa kuyafunga. Unauambia huu mwili, wewe mwili, mimi siwezi kufunga masaa 72 kwa sababu ya huu mwili. Uko tayari kuendeshwa na mwili. Ufalme wa mbinguni unatekwa na wale wenye nguvu. Kilicho kinyonge hakitakuwepo, hakitaonekana kabisa. Maombi ya masaa 72, unaona jasho linakutiririka, unamwona moyo unaenda mbio, unaona namna tofauti tofauti. Sio kwa sababu ya njaa, hapana. Umegusa mahali pale ambapo liko tumaini tena kwa Bwana Yesu, ambayo yeye mwenyewe Yesu alianza kuyafunga hayo maombi. Ilifika mahali akatamani kuyaendea hayo maombi kwa haraka. Wakati mwingine alikuwa anaona kama anacheleweshwa. Wakati mwingine alikuwa anaona kama hawezi kabisa. Hawezi, amechoka, ameshindwa. Lakini ikafika mahali akapewa vazi. Vazi lisiloharibika. Vazi lisiloharibika. Vazi la bila kujua, kujiona kwamba je, niko uchi. Akapewa vazi. Maombi ya siku 3 ni maombi ya ufufuo. Unafufuka na kazi yako, haleluya. Unafufuka na wana wako, haleluya. Unafufuka na elimu yako, Bwana asifiwe sana. Unafufuka na uchumi wako, haleluya. Unafufuka na ndoa yako, Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya masaa 72. Maombi ambayo Yesu alianzia maandalizi kwanza. Hakuenda moja kwa moja tu. Kulikuwa hapo kuna maandalizi. Anawaambia wanafunzi wake, nendeni mjini. Anawapa maagizo.
Nendeni mtamkuta mtu fulani, atawapatieni chumba kwa ajili ya kuja kula karamu. Ni karamu ya mwisho. Anajiandaa kwenda kwenye yale maombi, maombi ambayo ni ya pekee, maombi ambayo hakuna mtu mwingine atakayekuwa pamoja na yeye. Ameanza kufanya maandalizi. Anawaambia wanafunzi, nendeni mjini mkanitafutie chumba, nataka kuja kufanya sherehe, sherehe yangu ya maandalizi, maana karibu inafika ile saa, karibu inafika yale maombi, karibu inafika ule wakati, karibu inafika. Na kama karibu inafika, nataka nile karamu na wanafunzi wangu, nataka nile hiyo karamu, naitaka nile, maana nina maandalizi. Maandalizi yakaanza, yanaanza yale maandalizi, maandalizi yaliyojaa taabu, maandalizi yaliyojaa shida. Wanachukua yule wanachukua yule mwanapunda, wanamlemba vizuri, anambeba Yesu kwenda kwenye ile karamu. Sizungumzi sana katika huko, niko mahali nitakaposimamia. Anafika mahali Yesu wakati wa chakula anamwambia Yuda msaliti, haya nenda ukafanye kile kitu ambacho umekusudia, kile kitu moyo wako umetamani kufanya, hebu nenda kakifanye. Yule Yuda roho mbaya inamuingia, Yuda roho ya shida inamuingia, tayari Yuda anaondoka, anakwenda kufanya lile kusudi alilokusudia. Bwana Yesu anagawa makundi, anawaacha wanafunzi wenzake hapo, anatoa wanafunzi watatu tu, wana wa Zebedayo wawili, anamchukua na Petro. Wanaondoka, wanajitenga kidogo. Hayo yote ni maandalizi ya huo mfungo wa siku tatu. Hayo ni maandalizi. Wamejitenga kwa muda kidogo, akaona kwamba hapana. Na kukumbusha jambo moja, kwanza liliacha lile kundi kubwa, akaliacha hapo, akachukua watatu, wana wa Zebedayo wawili na Petro watatu, na yeye akawa wanne. Kundi kubwa ameliacha, akaja nalo hapo alipopaona yeye ni sahihi, akakaa napo kwa muda kidogo sana, lakini ule muda mwingi haukuenda. Akaliacha lile kundi tena, wana wa Zebedayo pamoja na Petro wakaachwa hapo tena, yeye akatoka akajitenga, akaondoka. Kwa hiyo kumekuwa na makundi matatu. Kundi la kwanza lile kula lololiacha, kundi la pili wana wa Zebedayo na ndugu yao, kundi la tatu yeye yuko peke yake. Sasa wakati akiwa yuko peke yake, anatamani ushirika na lile kundi aliloliacha, lakini anakuja kutamani ushirika na wana wa Zebedayo. Amewaangalia wana wa Zebedayo kwa macho ya kawaida. Kumbuka yeye alikuwa anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja na sisi, Mungu pamoja na mwanadamu. Ana uungu ndani yake, ana wanadamu ndani yake. Ndio maana alikuja kwa umbo kama mwanaume na akasimama kama mwanaume, anataka kuubeba ule ulimwengu. Kwa hiyo kwa wakati huo tayari nafsi mbili zinashindana. Yeye ni Emmanuel, ni Mungu pamoja na sisi. Kwa hiyo ana uungu na ana ubinadamu. Anapoondoka kugawa yale makundi, ni roho ya kibinadamu, anatafuta msaada wa kibinadamu, maana yeye ni Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo hali ya kibinadamu ndio inayoenda pale kugawa makundi. Hiyo sio hali ya kimungu, hapana. Hapo haikuwa hali ya kimungu, ilikuwa hali ya kibinadamu. Kundi la kwanza ameligawa akaliacha, wana wa Zebedayo wakawekwa hapo pamoja na Petro wakaachwa. Akaenda ng'ambo kidogo, yuko peke yake, yuko peke yake. Alipokuwa peke yake, anageuka nyuma kuangalia wana wa Zebedayo pamoja na Petro, anakuta wamelala usingizi mzito, anakuta wamelala sana, anakuta wako kwenye ndoto. Mara ya kwanza anawauliza, anawaambia ya kwamba wewe Petro, mbona huombi pamoja na mimi? Anatafuta msaada wa kianadamu kabisa. Anatoka tena, akarudi mara ya pili, hakupata majibu, akatoka tena, akarudi mara ya tatu. Hapo ndipo aliposema hamkuweza kukesha na mimi.
Anawalazimisha wampe msaada, anawalazimisha wampe ushirikiano. Saa imefika ya yale maombi. Yale maombi ni mtu na Mungu peke yake. Haleluya. Yale maombi ni wewe na Mungu peke yako. Haleluya. Hakuna mwanadamu atakayesimama hapo. Analazimisha wana wa Zebedayo kwa sababu aliwakuta wanavua samaki. Kwa ufahamu wake, akili yake ikamwijia kwamba hawa ni wavuvi, huenda wataomba, huenda watanyenyekea, huenda. Amesahau kama ni wanadamu, akamwangalia Petro. Amesahau Petro alishaonekana kabisa ana shida, ndio maana akamwambia Petro, toka mbele yangu, rudi nyuma yangu, wewe ni shetani. Akasahau kama aliwahi kuyatamka hayo maneno kwa habari ya Petro, anaweka tumaini tena kwamba hawa watamsaidia. Alivyotoka ile mara ya tatu, sasa hapo ikageuka ile nafsi ya kiungu ikateremka yenyewe, ikamvaa yenyewe. Hapo sasa ndipo alipoenda kuingia kwenye maombi, akasema kwa sauti kuu, Baba yangu, Baba yangu. Ameacha kutegemea wanadamu tena, ameacha kuangalia wana wa Zebedayo tena. Haleluya. Ameacha kumwangalia Petro tena. Bwana sifiwe sana. Amewaacha, ameenda kujitegemea mwenyewe. Anaangalia kusudi la Mungu, anaangalia mamlaka ya Mungu. Anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki cha mateso kiniepuke, ila si mimi nipendavyo, ila wewe upendavyo. Mapenzi yangu yavunjike, mapenzi yako yafanyike. Wewe unapopita kwenye wakati mgumu, kuna siku ulishawahi kuomba maombi ya namna hiyo? Au umebaki unanungunika? Au umebaki unaangalia wana wa Zebedayo? Au umebaki unaangalia wazee wa kanisa? Au umebaki unaangalia ndugu zako waombaji? Au umebaki unaangalia kitu gani? Au umebaki umeweka tumaini wapi? Umekaa kwa uzembe uzembe. Ndio maana leo tunapoteza vijana. Ushoga umewalamba vijana, bangi zimewalamba vijana, mambo ya ajabu yako kwa vijana ambao ndo nguvu kazi yetu. Wewe umebaki kusema hili jina la mwanangu nitapeleka kanisani, alafu wewe unaenda kunywa pombe kidogo kwa sababu mchungaji hajaniona. Hili jina la mwanangu nitapeleka kuombewa kwa mchungaji, alafu wewe majungu ni kila siku, alafu wewe dhambi ni kwako ni kawaida. Wewe ndo imekuwa chachu ya kufanya vijana wetu waendelee kupotea. Laiti wote tungesimama, laiti wote tungesimama, ndoa zilizo imara zingeonekana, watoto wetu wangesimama kwenye kusudi, ile nafasi ambayo Bwana amewapandia wangesimama hapo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unalalamikia nani? Huduma ni ngumu, huduma ya uimbaji ni ngumu sana, mchungaji anipi posho. Huduma ya uzee wa kanisa ni ngumu sana, mchungaji anipi posho. Mimi sitaki Bwana. Alafu mchungaji Bwana yeye kila siku anabadilisha suti. Una kazi. Sasa abadilishe nini? Avae nini? Avae nini sasa? Tulienda Dar es Salaam juzi. Kuna kitu ilikuwa inanikaba, acha leo nikiongelea hapa. Watu wakula wamevaa dila. Hey, wanasema sijui vinaitwa vijitu vyembamba hivi na madile ku. Nika anasema sasa haiwi mazito, kumbe ndo fashion. Dila, mtu huna mimba dila, jamani. Sasa mlitaka avae dila. Avae nini sasa? Hata sadaka mimi niliesa, mimi wakati naenda kutoa sadaka nilichungulia namna hii. Pole. Kwa ulivyochungulia ukafanyaje? Ukapata faida gani kwa mfano? Lazima tujifunze, si eti turudi kwenye kusudi. Wana wetu wamepotea, kizazi cha mwanamke kimepotea, hakipo kwenye kusudi tena. Turudi wana wa mfalme Yesu. Yesu anaweza. Yesu alipoona amechoka kuweka tumaini kwa wana wa Zebedayo, alivyorudi akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki cha mateso kiniepuke, si nipendavyo Mimi, ila wewe upendavyo Bwana wa majeshi. Mapenzi yangu yamevunjika, mapenzi yako yafanyike. Akaruhusu kusudi la Bwana lifanyike. Mungu akamwangalia. Bwana Yesu akatoa matone ya damu, akatoa matone ya maji, akageuka sura yake. Kumbe Mungu ana kawaida, anataka kutokea ukiwa peke yako, anataka kutokea ukiwa peke yako. Sio kwamba upo kwenye grupu, sio kwamba uko kwenye eneo gani, anataka kusemesha ukiwa peke yako. Yesu alisemeshwa na Mungu akiwa peke yake. Biblia inaniambia ya kwamba akageuka sura, akageuka sura mwana wa Mungu, machozi yakamtoka, damu zikateremka ndani ya macho yake, amepata jasho la damu. Biblia inasema ya kwamba baada ya kugeuka sura tu, Mungu akasema, Elia uko wapi? Elia uko wapi? Kuna mwanaume shujaa, kuna mwanaume shujaa yuko hapo kwenye mji wa mateso, yuko hapo kwenye mlima wa Getsemane. Mwanaume shujaa anataka kukata tamaa. Elia nenda, Elia shuka, Elia nenda, acha raha za huku, nenda kamuone mwanangu, ni mwanangu wa kipekee tu, ni mwanangu wa kipekee tu, nenda kamuone, umwambie ajipe moyo, niko pamoja na yeye, kokote atakakokwenda niko na yeye, ardhi atakapokanyaga niko na yeye. Mwambie asiogope mateso, mwambie asiogope kukaa uchi, niko ambaye niko nipo. Mweleze wewe yalikupata mambo gani wakati ukiwa hapo duniani. Mwambie ajipe moyo mkuu, mpe mfano Elia, wewe ulitishika kiasi gani? Mpe mfano, usiogope. Haikutosha Elia, Mungu akaangalia tena akamkuta Musa, yule ambaye alimnyakua. Leo hii kaburi lake halipo. Hakuna mtu ambaye anaenda kuhiji kwenye kaburi la Musa, maana hakuna kaburi. Kaburi la Musa halijulikani, kaburi la Musa halipo. Tunachojua kwamba Musa alitwaliwa, lakini ushahidi uko wapi? Haupo. Akamuita Musa, mwanangu, njoo mwanangu, kuna mtoto wangu, kuna mtoto wangu. Tulikubaliana kwamba kaufia ulimwengu, lakini leo ananiambia kwamba ikiwezekana kikombe hiki kimwepuke. Shuka Musa, nenda, ametangulia Elia, nenda ukae pamoja na yeye. Nendeni, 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 nendeni wanangu na watuma, nendeni wanangu na watuma, nendeni. Bwana Yesu anataka kukata tamaa. Biblia inasema kwamba wakashuka. Waliposhuka, mmoja mkono wa kushoto, mmoja mkono wa kulia. Huo ndo msaada wa kimungu. Biblia inasema kwamba Yesu akageuka sura, uso wake ukabadilika, uso wake ukabadilika. Hatimaye Petro anashtuka, anamuona Elia, anamuona Musa, anashtuka. Yesu alivyo mzuri, ameng'arishwa tena, amepewa vazi, vazi lisiloharibika, amepewa vazi, amefunikwa vazi, yuko tayari kwenda kwenye vita, yuko tayari kwenda kwenye kupigana. Tokea hapo nikisoma hiyo mistari ya Biblia, sijawahi ogopa vita, sijawahi ogopa vita, sijawahi kuogopa maneno ya wakosaji, sijawahi ogopa, sijawahi ogopa. Ninaye Yesu, nimehakikisha, ninaye Yesu, nimehakikisha. Jemadari wangu nitashinda vita, jemadari wangu nitashinda vita. Haijalishi ni magumu kiasi gani, kuvuka ni lazima, kuvuka ni lazima. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya, haleluya. Akabadilika sura mwana wa mfalme, akapewa sura nyingine, akavishwa lile vazi, akavishwa lile vazi, lile vazi la kutokuona aibu, lile vazi la kuendea msalaba. Anajiandaa na yale maombi, yale maombi ya masaa 72 yalikuwa ni maombi magumu sana. Anatoka hapo kwenye hicho kipengele, anatamani sasa, anaomba, Aje haraka mshtaki wake. Hana wasiwasi, ana nguvu mpya. Hategemei tena wana wa Zebedayo, hategemei tena Petro, hategemei tena wanafunzi wake. Ameubeba msalaba, amevishwa vazi, amevishwa vazi. Kumbe kwenye vita lazima tuombe vazi. Unapoingia kwenye vita, vita kubwa kwenye ulimwengu wa roho, omba upewe vazi, omba uvikwe vazi, omba uvikwe vazi. Ukivikwa vazi utavuka ile vita, hautajikwaa kuingia dhambini, hautajikwaa kabisa, maana wewe utaona harufu ya Mungu tu, wewe utaona harufu ya Mungu tu, hautaona mapito yaliyoko kwako, hautaona aibu iliyoko kwako. Wewe unakwenda kwenye lile eneo tu. Wamefika pale, Petro anamkata mtu sikio, akasema, Petro, rudisha upanga wako. Amepata ujasiri, amepata ujasiri. Ujasiri huo ameupatia wapi? Ameupata ujasiri kwa sababu ya lile vazi. Haleluya, haleluya. Mbona tunaye Yesu jemedari wetu jamani? Tunafeli wapi? Tunashindwa wapi? Hatimaye mtoto wa kiume ameaibishwa. Hatimaye mtoto wa kiume amedhalilika. Hatimaye unaishi maisha ambayo sio yako. Wapi tunapofeli? Wapi? Tumetegemea nani? Tumetegemea nini? Nini tulichokitegemea? Unajua inafika mahali Yesu anatushangaa tunapowaacha uzao wa mwanamke unaaibika. Hata wewe mwenyewe mtoto wa kiume hujielewi, hujitambui. Yesu anashangaa. Yesu anashangaa kabisa. Maisha tulionayo sio, wokovu tulionao sio, kila kitu sio. Sasa unaanza kujiuliza kama mwombaji, ubabe wako kwenye ulimwengu wa roho uko wapi? Kwa nini umelizika hayo maisha ulionayo? Kwa nini umemwacha mtoto wako ni daladala la mashetani? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mbona Yesu aligeuka? Mbona Yesu aliacha kuwategemea wana wa Zebedayo? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Jioni ya leo mtu aliye nyikani anapaza sauti, wanawake wote geukeni, wanaume wote geukeni, geukeni, twendeni, twendeni pale msalabani, mahali ambapo yote yalikwisha, tukapewe mavazi mapya kwa habari ya vita. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vita, kwenye ulimwengu wa roho kuna taabu, kwenye ulimwengu wa roho kuna shida. Wana wetu wamekamatwa. Maisha yetu yako wapi? Tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu, sio ya kwetu kabisa. Sura sio za kwetu kabisa. Adui amebeba maisha yetu, adui amebeba sura zetu. Wana wetu wako wapi? Wako wapi? Utakuja kudaiwa. Mimi kwa nafasi yangu ninafanya, namuomba Mungu anipe roho ya wepesi. Nitakwenda operation wa nyumba kwa nyumba, nitakwenda operation kwa wilaya kwa wilaya, nitakwenda mkoa kwa mkoa. Sihitaji kutulia kabisa, sihitaji kunyamaza mpaka haki ya mtoto wa kiume imerejeshwa tena. Ni maombi ya ufufuo, ni maombi ya ufufuo. Vitu vyako vimekufa, unakaa kutegemea wana wa Zebedayo. Elimu yako imekufa, unakaa kutegemea wana wa Zebedayo. Maisha yako yameharibika, unakaa kutegemea wana wa Zebedayo. Leo geuka, sauti ya mtu aliaye nyikani. Umesomesha mtoto kwa shida, leo upate furaha ya mwana wako. Kwa sababu gani? Adui amekuja amemmesa, na wewe umeona kama ni kawaida tu. Leo mtu aliaye nyikani anapaza sauti yake. Hebu nyanyuka mtoto wa kiume. Wewe mama nyanyuka. Nyanyuka mwanamke mwenzangu uliyeingia leba kwa habari ya mtoto wa kiume. Mwanamke, kanisa linakuangalia. Makanisa yanafungwa, wanawake mmenyamaza. Makanisa yanatabika, wanawake mmenyamaza. Watoto wameisha wote, mwanamke umenyamaza. Ole wako, ole wako. Yesu anakuja upesi na ujira uko mikononi mwako kumlipa kila mmoja na kazi yake. Umefanya nini?
Unaishi maisha sio yako, maisha ya maigizo. Sura sio yako, sura ni ya maigizo. Yesu alisema, tazama naja upesi, na ujira wangu uko mikononi mwangu kumlipa kila mmoja na kazi yake. Utalipwa, utalipwa. Unaogopa nini? Umeshindwa wapi? Yesu alipotegemea wana wa Zebedayo, ilifika mahali Yesu akasema, sitegemei tena wanadamu, naenda kwa baba yangu aliyenituma, naenda kwa baba yangu aliyenituma, naenda kwa Ebeneza, naenda kwa Adonai, naenda kwa mfalme wa amani. Tulikaa kikao mimi na yeye, tukapatana nije niufie ulimwengu. Huko ndiko ninakokwenda, huko ndiko ninakokwenda, kuua asili ya wanadamu. Abakie Mungu tu, abakie Mungu tu. Akaenda kaua asili ya wanadamu. Safari ikaendelea, maisha yakaendelea, hatua hiyo ikaendelea. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu angalia Zaburi ya 70 mstari wa kwanza. E Bwana uniokoe, E Mungu unisaidie hima. E Bwana uniokoe, E Mungu unisaidie hima. Ni mtoto wa kiume huyo. Daudi imefika mahali ameshindwa. Jaribu gani limekushinda na umebaki nalo? Shida gani imekushinda na umebaki nayo? Anasema kwamba Bwana uniokoe, wanataka kuniua. Leo wanawake wote leo tupaze sauti, tumwambie Mungu okoa, okoa kizazi chetu, okoa wana wetu, okoa mtoto wangu. Jamani, hakuna mtu aliyekusindikiza leba. Huwa tukifika leba ni wewe na daktari tu, na saa zingine utakuwa wewe kama wewe. Ile thamani ya kumsukuma mtoto wako wa kiume, ile thamani ya kuona mtoto wako ni fahari, ile thamani ya hayo maombolezo wakati unamsukuma mwana wako iwe thamani tosha. Ujue kabisa ya kwamba mahali aliko mtoto wako sio sahihi. Nani amechangia kumpoteza? Wewe umechangia kumpoteza, maana umenyamaza, umeizoelea hiyo hali, umezoelea hayo maisha, unaona ni kitu cha kawaida tu. Mtoto amekuwa shoga, wewe unasema ni kawaida tu, hayo ni maamuzi yake. Mtoto amekuwa mwizi, wewe unasema ni kawaida tu. Mtoto anavuta bangi, wewe unasema ni kawaida tu. Mwanangu kidume, mwanangu kidume, wacha chalaze wasichana 10 kwa siku moja, unaona wewe ni fahari tu. Mtoto ana HIV, wewe unasema mwanangu kidume, mwanangu kidume. Ole wako, ole wako, maana Bwana ana haja na huyo mtoto wako. Amekupatia umtunze, amekupatia umuombe, amekupatia umlee, sio uachie mashetani washughulike naye. Ole wako, ole wako, ole wako, ole wako. Biblia inasema tazama naja upesi, kila mmoja atatoa hesabu yake mwenyewe. Utasema nini? Utasema nini? Utasema nini? Umechangia kumpoteza kijana, ulishindwa kumkaripia, ulishindwa kumuonya. Tunasubutu kusema kijana amekuwa, aliniambia atanibaka. Ukicheka na kubaka kweli, wanabakaga kweli. Mimi si ni watoto wangu na wachua. Hawataniagi, hawatanii. Akisema mama nataka nikuchinje, atakuchinja shua kabisa. Kuna mtu mmoja alishawahi kumwambiaga mamake, yani mama, mimi siwezi kuwa nahangaika. Hivi hivi akiwa amelewa, mama akaona kitu cha kawaida. Akamwambia mama, mimi siwezi kuhangaika kwenda kutafuta wanawake huko barabarani wana gharama namna hii, umlete mwanamke huko aanze kumlisha, uanze kumnywesha, mambo ni mengi, uanze na wewe upo wa bure. Baba salitoa mahali kwenu. Mama akacheka. Kaona ni kitu ya kawaida kabisa. Huyu amekunywa pombe, kaenda kwa mume wake, baba fulani ameniambia 1 2 3.
Mke wangu hapana, hili ni bangi tu. Hey, ni bangi. Wakaacha hivyo. Kaacha hivyo. Siku nyingine akaja amekula pombe ameshiba. Kamwambia mama, ni kama unielewi ninachosema, ni kama hujui ninachosema. Siwezi kuhangaika barabarani. Baba yangu aliniambia ametoa ng'ombe 20 kwa mama yako na baba yako. Lazima wote tule mema ya nchi. Mama hakuelewa somo. Akakimbia akaenda kwa kaka mtu mkubwa. Wewe mdogo wako ameniambia hivi na hivi. Sasa kaka akalichukulia kwa nguvu, tofauti na baba alivyolipokea. Kaka akamfuata. Akamwambia wewe umemwambiaje mama? Akaanza kukataa kataa kidogo na kataa kataa kidogo. Akamwambia umemwambiaje? Hii ni mara ya pili unamsemesha nini mama? Akanyamaza. Anamwogopa kaka yake.
Lakini baba amecheka tu, akulichukulia hatua.
Kulia tu. Mara ya tatu akaenda kanywa pombe akarudi. Akamwambia vipi? Kwa hiyo ulipoenda kumwambia kaka ukajuaje kwamba nitaogopa? Kwamba nitafanya nini? Huo ndo ujumbe wangu haubadiliki. Wewe jiongeze tu. Kubali kwenda machinjioni uchinjwe. Mama akatoka mbio. Kaenda kwa msichana wake mkubwa. Mtoto wangu 1 2 3. Mtoto akaenda kwa kaka mtu. Wakafuatana wote mpaka kwa huyo mtoto. Atumemwambia nini mama? Hakusema, kanyamaza. Anaogopa hiyo vita, vita ya ndugu. Lakini baba asemi chochote. Mara ya nne ikafika. Kaenda kanywa pombe. Akavizia nyumbani hakuna mtu. Kamwambia mama, ole wako useme. Akafanya kila alichoona kwamba ni sawa machoni pake. Anatoka hapo, mama kaona aibu kupeleka hiyo kesi kule alikokuwa ameenda kupeleka. Kwa sababu alishaambiwa takuchinja. Na yeye hilo neno akanyamaza. Amefanyiwa cha kufanyiwa akanyamaza. Akasema hii ni aibu, siwezi kwenda kuitamka kwa mtu. Akanyamaza. Siku ya siku jamaa amezoea. Ameenda kunywa pombe. Mama amekuja, yuko kwenye foreni. Sasa mama kashtuka. Mara ya pili hiyo na mara ya tatu. Mara ya nne mama anaogopa kuambia watu. Ameona ni aibu kubwa. Ameogopa hata kwenda polisi, ameogopa kufanya chochote. Hasemi. Amenyamaza. Anafanyiwa ukatili, amenyamaza. Kwa sababu alitoa taarifa, hakuna suluhu iliyotendeka. Amenyamaza. Haya. Ikaendelea kuumana. Siku ya siku akaja akamnongoneza mume wake. Mume wangu. Niseme nisiseme? Wakabembelezana hapo mtu na bebi wake, akasema, ndugu, yale maneno fulani alikuwa anasema ameyatimiza. Mara hizi mara tatu. Nilikwambia baba ukufuatilia. Nimewaambia watoto wamefuatilia kwa zamu yao, lakini ni kama halina nguvu. Sasa baba akalipokea, yule ni mtoto wake, akalimeza. Ni aibu. Kwa hiyo akawa na kazi ya kumtoa mke wake kwenda kumficha mahali, kumtoa mke wake kwenda kumficha mahali. Kila huyu bwana akija anamkosa mwanamke. Akifungua mlango baba amelala peke yake. Chumbani baba amelala peke yake. Akitaka kuangalia mchana mama labda anakatia ng'ombe majani, anakuta mama na ulinzi, mama na watu. Hiyo kitu ikamkera. Siku moja akamwandikia message mama yake. Mahali ya baba yangu kumbuka na kuhitaji. Hakumjibu. Imefika jioni, mama akaondoka pale nyumbani. Mume wake anajua mahali anakwenda kumficha. Huyu bwana akaja. Ni historia ambayo hata si ya kuficha, ni historia ambayo iko wazi, nyaraka zote ziko polisi. Ukiona nasimama kushuhudia kitu cha hatari, ujue nimejilizisha na kila kitu, kitu ambacho kiko wazi. Akaja kijana, akamvaa baba yake. Baba, kwa nini? Nilikuwa kwenye semina kwenye hilo tukio, sitasahau.
Nilikuwa kwenye semina mahali ya kuvunja madhabahu. Moyo wangu ulichoka sana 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 sana. Lakini nilijua kwamba niko darasani najifunza. Mtoto akamwambia baba, baba, mke wetu yuko wapi? Ng'ombe ulitoa nyingi sana, siwezi kugharamikia kwa mwanamke mwingine. Baba akanyamaza. Nimekwambia nionyeshe yuko wapi, na wewe ndio unajua mahali aliko. Kila siku usiku halali ndani, unajua mahali aliko. Baba hana jibu. Fimbo ikaenda kuletwa. Fimbo, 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 fimbo. Baba hana jibu. Husemi. Panga ikaletwa. Mabapa, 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 mabapa. Husemi. Baba hasemi. Chukua ligogo weka hapo. Chukua shingo, kata shingo. Tupia hapo. Umemtetea mwanamke wako eh? Haya, weka hapo. Akachukua jagi akakinga kinga ile damu akaacha pale. Alikuwa na kagorofa fulani hivi kamiti. Akaenda kukaa kule juu ya gorofa. Sasa mama si aje asubuhi saa 11 awai aje. Baba mfungulie nyumba. Baba, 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 namuita mme wangu, mme wangu, mume haitiki, mume haongei. Mlango sasa kumbe ukao uko wazi. Kumbe amemtegeshea mwanamke wake atakuja. Akafungua mlango. Mwanamke akaingia ndani. Kuingia ndani alichokikuta si akaanza kupiga ukunga. Alipopiga ukunga wa kwanza, ukunga wa pili, ukunga wa tatu, jamaa akatoka kule juu. Akaja na panga. Umemponza baba yangu, nimeua. Sasa mimi na baba tunakosa mke. Eti ajitetea kala kitu ya kichwa. Ule ukunga, nikiwa kule kwenye semina tunasikia kelele. Tulikuwa kwenye maombi ya mkesha. Moyo huku umeanza kukosa amani. Tuko kwenye maombi ya kuvunja madhabahu. Tunasikia kelele zimezidi. Kaka mtu akakimbia kwa haraka. Alipofika kaambiwa, na wewe ndo nilikuwa nakutaka. Huyo walikimbizana mpaka msituni. Nikawaambia vijana, msiingilie hii kitu, simu ipigwe polisi, polisi waje watusaidie. Hakuna mtu aliyoingilia ile kesi. Kila mmoja alikuwa amesimama mbali. Polisi wanafika pale wanasema, mbona na yuko tu, yuko hapa na maiti zake mbili hapo, yuko hapo. Mama na jeraha kichwani, baba hana shingo. Yuko. Nana anamsogelea na panga. Sogea uone cha moto. Alikimbizwa kaka mtu, aliponea hivi. Panga zilikuwa zinarushwa, alikuwa anakatwa kichogo. Sogea uone. Maskari wanafika wakamwamrisha tu, shuka, akashuka. Kanyosha mikono, kapingwa, kafungwa pingu, kawekwa kwenye gari. Haya, kaondoka. Kilichoendelea sisi hatujui. Lakini tumeachwa na msiba wa watu wawili. Siku maiti zinaletwa kutoka hospitali ya Mount Meru. Sitasahau huo msiba. Kwangu umebakia kidonda ya mtoto wa kiume. Mama amenyamaza na mme wake. Serikali imetusaidia na majeneza mazuri. Wako mbele na uongozi wa serikali. Wale wanandoa walioenda kanisani wakasema, aliloliunganisha Mungu mwanadamu hawezi kulitenganisha. Ambao wakasema meza yetu na ijae watoto waizunguke, watoto wetu wawe kama mzabibu, wawe kama mzabibu. Walinena maneno mazuri kwa ndoa yao, walifunga ndoa ya Kikristo. Wale ile ndoa iliishi kuwa mfano wa kuigwa. Mahali aliko mama ndiko aliko baba. Waliishi katika kufanya kazi pamoja, waliishi katika mapenzi ya kweli hapa duniani, waliishi wakiumega mkate pamoja, walikuwa wanahubiri injili pamoja, walikuwa wanaombea wagonjwa wanafunguliwa. Leo lile neno lililosema mke wako atakuwa mzabibu mwema, Atazaa matunda ya kudumu na wana wako wataizunguka meza. Leo imegeuka, imekuwa meza ya mauti. Leo imegeuka, imekuwa ubakaji. Leo imegeuka, imekuwa ni aibu. Leo imegeuka. Macho yangu yalishuhudia maelfu ya watu wakiokoka siku hiyo. Yalikuwa ni mazishi ya tofauti, lakini kwa kweli mamilioni ya watu tulikuwa tumejaa pale, wachungaji tulikuwa pale, waombaji tulikuwa pale. Tuliona kama kijana ametuanika, maana wale walikuwa watumishi. Tuliona kama tumeaibishwa. Macho yetu yalijaa machozi tukiona hawa wanandoa wanakwenda kuzikwa kwa pamoja. Meza yao iliyozungukwa na watoto wao imegeuka kuwa laana, imegeuka kuwa mateso. Tunaanza kuiaga ile miili. Serikali wanatuambia hawezi kutuonyesha. Tuliaga picha tu na yale mabodi tu, maana yameharibika. Yule aliyekatwa shingo ameungwa kidogo. Mioyo imechoka, mioyo imeraruka. Ni wafanyakazi nyumbani mwa Baba yetu wa mbinguni. Leo meza iliyowazunguka imegeuka. Baadaye tulianza kusikia kwamba yule kijana anataka kutolewa. Sijui, sijafuatilia. Maana sidhani hata kama kuna mtu wa kufuatilia kutolewa. Dada yake anasema, kaka yangu, leo umenipa wimbo ambao sitausahau maisha yangu. Kanisa liko wapi? Wana wetu wanapotea. Kanisa liko wapi? Waombaji wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Kuteta kwetu na Bwana kuko wapi? Yesu anasema, kuna mahali Biblia inasema kwamba Bwana teta na watesi wangu. Kwa nini tusimwambie Bwana ingilia kati kwa habari ya tumbo la mwanamke? Hebu nyanyuka hapo ulipo. Tutakwenda toba mpaka wewe unayetufuatilia live. Tutakwenda toba. Yamkini umeshinda kusimama kwa zamu yako, ndiyo maana yametokea hao yaliyotokea. Hebu tusimame tu, tafuta nafasi yako. Kama utakuja huku mbele, karibu, njoo tu. Kama utapiga magoti huko mbele, piga magoti tu. Haya ni maombi ya mtu binafsi. Hii ni toba ya mtu binafsi. Yesu anasema tengenezeni njia zenu, tengenezeni njia zenu. Wana wetu wamefanya mabaya sana, wana wetu wamefanya magumu sana. Leo tumepata neema, neema ya matengenezo. Tafuta nafasi yako. Kama ni kupiga magoti, upige magoti. Tuko kwenye mfungo jamani, tuko kwenye mfungo, tunaomboleza kwa habari ya ubaya wa mtoto wetu wa kiume katika jina la Yesu. Tuko kwenye mfungo wa ufufuo. Watoto wetu wamepotea, uchumi wetu umepotea kwa sababu ya mabaya yetu. Hatujasimama kwa zamu zetu, hatujasimama kama waombaji, hatujasimama kama waombolezaji. Wana wetu wanarudi leo, mabaya yanatajwa. Oh, ni Baba anaweza kutusaidia. Hapa tuna uhuru. Kama unaweza kuja huku mbele kupiga magoti, njoo. Kama unataka kulala kifudifudi, lala tu. Bado tuna kanisa kubwa. Wewe anguka mbele za Baba yako wa mbinguni. Ninatamani kuomba na wale waliochoka kabisa. Unataka kupiga magoti hapo mbele, njoo tu. Njoo piga magoti. Hii ni toba, hii ni toba. Bwana anawataka wale wanyenyekevu wa moyo, wale wanyenyekevu wa moyo, hao ndio wanaotakwa. Ukiendelea kubaki huko, wewe baki huko tu, na ubishi wako kaa huko tu. Yesu anawataka wanyenyekevu wa moyo. Leo watoto wa kiume wako wapi? Mtoto wa kiume amepotea wapi? Dhambi zinachungulia, ushoga uko juu yake. Kama mzazi umenyamaza, kama mzazi unaona tunapoteza muda, Yesu anasema tazama naja upesi, na ujira uko mikononi mwako kumlipa kila mmoja na kazi yake. Umepewa magoti ya kupiga, umepewa magoti ya kupiga, umepewa tumbo la kulala kifudifudi, umepewa roho ya maombolezo. Njoo tuomboleze Pamoja, njoo tuomboleze pamoja, njoo tuomboleze pamoja katika jina la Yesu. Na wewe usiyejisikia kuomba, naomba funika macho yako, tuko kwenye maombi, tuko kwenye maombi. Saa imefika, atukuzwe mwana wa Adamu. Na wewe mwana familia Promover TV, tuko kwenye maombi ya toba. Chukua tu ule mfano, mtoto wa kiume alienda kumwambia mama yake kwamba baba yangu ametoa mahari nyingi kwenu. Aliona kama ni kitu cha kawaida, hatimaye likatokea. Huwa hawatanii, huwa hawatanii, shetani huwa hatanii. Yawezekana umeambiwa maneno na mtoto wako ukaona kama ni kitu cha kawaida. Hawatanii, hawatanii katika jina la Yesu. Baba, ninasogea kama mwana kondoo nyumbani mwa baba yangu, tena mwana kondoo aliyopotea. Bwana wa majeshi, nimeinama Baba, nimeinama Yehova, nimeinama Adonai mbele za madhabahu yako takatifu. Ninaomba rehema na neema. Nimeshuka Baba, Baba nimeshuka. Nimeshuka Ebeneza, nimeshuka Bwana wa vita, nimeshuka Adonai, Bwana wa vita, nimeshuka. Maovu yangu yako mbele zangu daima, yananiangalia katika jina la Yesu. Tuko pamoja na mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV ambaye amechoka na watoto wake, ambaye amechoka na wana wake, ameinama chini, ameanguka, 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 ameanguka chini, ameanguka chini, ameanguka chini, amesalenda Baba, amesalenda Yehova, tumesalenda Baba yangu, tumesalenda Ebeneza. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, mikononi mwako naileta roho yangu, mikononi mwako naleta toba hii, nisamehe nitakase, nisamehe nitakase. Kama mbeba maono wa huduma hii, yamkini sijasimama kama upendavyo, nisamehe Jehova, nisamehe Ebeneza. Yule kijana alimwendea mama yake, alivyomwambia mama yake akadharau. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, mikononi mwako ninaomba rehema na neema, naomba rehema na neema. Samehe takasa, samehe takasa, hurumia Jehova, hurumia Adonai, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu ya milele, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Baba yangu, nimeibeba Tanzania, nimeibeba Tanzania, ninaileta Kalvari, ninaileta Kalvari kwa habari ya mtoto wa kiume, ninaileta Kalvari, ninaileta Kalvari. Baba yangu, damu yako ya Kalvari ishuke, damu yako ya Kalvari ishuke. Siku ya leo naomba ushirika na wewe. Dhambi zangu zimekuwa nyekundu, nyekundu kama bendera. Baba nisafishe, wewe nisafishe, Baba nisafishe, nioshe nitakasike, nioshe nitakasike, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo ni siku yetu ya pili. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, ninaomba rehema na rehema kama mbeba maono ya huduma hii. E Baba yangu, unakuja kuchukua wanadamu, kila mmoja utampa ujira wake. Nimefanya nini? Vijana wako mtaani, nimefanya nini? Makanisa yamefungwa, praise and worship hawapo, wote wako mitaani, wote wako mitaani, wako kwenye bangi, wako kwenye madawa ya kulevya, wako kwenye uzinzi, wako kwenye ushoga. E Baba, e Baba, macho yangu yanaona haya kukuangalia wewe, macho yangu yanaona haya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Macho yangu yanaona aibu. Damu yako Yesu, damu yako Baba, macho yangu yanaona aibu, macho yangu yanaona aibu. Ubakaji kwenye familia yangu, macho yangu yanaona aibu. Baba, ninashindwa kuangalia, ninashindwa kuangalia. Niko mahali hapa Ngaramtoni, nimeungana na wanawake wote kwa toba, kwa habari ya watoto wa kiume walioko haya maeneo. Baba, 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 Baba.
Baba, mikononi mwako naomba rehema na neema, mikononi mwako naomba toba Baba, naomba toba Jehova, samehe utakasa. Na kuja kama mwanakondoo aliyepotea nyumbani mwa baba yake, ndipo ninavyokuja, ninanyenyekea Yawe, ninanyenyekea Baba, ninanyenyekea Ebeneza. Leo Baba, praise and worship wako wapi? Makanisa yana utupu, vijana wengi wako kwenye starehe, vijana wengi wako kwenye pombe. Nani awarudishe makanisani? Nani awarejeshe? Baba yangu, maovu yametajwa kwangu, ubaya umetajwa kwangu. Baba, Baba, oh haleluya, Mesia, ninakuja kama mwana-kondoo aliyepotea nyumbani mwa baba yake. Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, nimewahi kukuona kwa kaka yangu, nimewahi kukuona kwenye maeneo mengi. Baba, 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 haleluya. Sauti yangu ikapenye, sauti yangu ikapenye mpaka nje ya Tanzania, sauti yangu ikapenye katika jina la Yesu. Huyo mwanamke aliyoko Saudi Arabia analia kwa habari ya watoto wake wa kiume. Yesu uwe jibu, Yesu uwe jibu, Yesu uwe jibu. Anakuangalia wewe, anakuangalia wewe katika jina la Yesu. Yule mwanamke aliyoko visiwa vya Komoro analia Baba kwa habari ya mume wake, ni mtoto wa kiume. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba, ninaomba rehema na neema. Nimeshuka Jehova, nimeshuka Baba yangu, nimeanguka yao, nimeanguka Baba mbele ya madhabahu yako, mbele ya kiti chako cha enzi. Baba, naomba ushirika na wewe, achilia anga, njoo Baba, njoo, naomba nikualike, njoo, njoo Baba, njoo, njoo ndani ya kanisa hili, njoo Baba, njoo, karibu yawe, karibu, karibu mpaka mahali microphone yangu inafika, karibu mpaka kule kwenye familia ya Promover TV, karibu Baba, njoo Baba, njoo. Uliniambia kwamba nikuite wakati wa mateso. Hii ni aibu kama misheni, hii ni aibu kama mbeba maono, ni aibu Baba. Nimeinamisha kichwa changu, siwezi, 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 siwezi kukuangalia mbinguni, siwezi, siwezi, siwezi Baba. Wana wetu wamelawiti, wana wetu wamefanya mabaya. Siwezi, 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 siwezi Baba, kama mbeba maono Yesu Baba, siwezi. Oh, aibu imetajwa Baba, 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 mikononi mwako na waleta wasichana na waleta wavulana mikononi mwako. Hii ni aibu kwa mzazi, hii ni aibu kwa mzazi. Oh Baba, Baba, Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza mwamba wangu, Ebeneza Adonai, Ebeneza El Shaddai, Adonai, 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 Adonai. Bwana, Bwana, Bwana. Ui, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu na mwamba wangu, hii ni aibu. Naomba rehema na neema. Siwezi Baba, siwezi Yesu. Mabaya yamekuwa mengi, mabaya yametajwa jamani, mabaya yametajwa jamani. Mungu akupe roho ya machozi, roho ya maombolezo, roho ya maombolezo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Raheli alilia kwa maombolezo, Raheli aliomboleza. Mungu anauangalia moyo wa yule mtu ambaye anaomboleza kwa habari ya mtoto wake. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, mikononi mwako Yesu, mikononi mwako Jehova. Baba, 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 oh, oh, hatuwezi Yesu, hatuwezi Bwana, Hatuwezi Ebeneza, maovu yetu yametajwa, maovu yetu yametajwa. Oh Mungu wangu, uzao wa mwanamke, watoto wangu wamepotea. Mimi ni Raheli leo, mimi ni Raheli leo. Nani nilia asikie kilio changu? Ninalia kuja kwako mbinguni Baba. Wana wangu wameharibika, watoto wangu wameharibika, laana zimewabeba. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, ninaomba rehema na rehema, ninaomba utakaso, huruma yako Yesu, huruma yako Baba, huruma yako Ebeneza, huruma yako Elishadai. Bwana ikatembee. Yuko mwanamke aliyeko Amerika Baba, analia kwa habari ya mtoto wake, analia Yesu, wewe uwe jibu lake. Tumetukanwa sana, tumedharaulika sana kwa sababu ya wana wetu. E Baba, e Baba, nyumba za kuwawekea watoto wa kiume zimejaa. Bwana hurumia kanisa lako. Rejesha Baba, rejesha, rejesha Ebeneza, rejesha Ebeneza, rejesha Ebeneza, rejesha Ebeneza. Kila mmoja ang'ang'ane kumrejesha ndugu yake, kila mmoja ang'ang'ane kumrejesha ndugu yake katika jina la Yesu. Rejesha mwana wako, rejesha mahali aliko, rejesha mahali alikopotea, rejesha na bangi zake, rejesha, rejesha hizo bangi zitenge Yesu, hizo bangi zitenge Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo ni urejesho, siku tatu za ufufuo, siku tatu za kukumbukwa, siku tatu za kuonekaniwa. Leo tunawekwa mahali pale ambako Bwana ametoka, ambako Bwana ametoka, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Tumaini la maisha yangu mwanzo na mwisho ni wewe, ni wewe, ni wewe. Uligeuka Baba, ukuangalia tena wana wa Zebedayo, na mimi leo nimegeuka. Leo siangalii wanadamu. Haleluya, haleluya Yesu, haleluya Ebeneza. Kulingana na muda wangu naomba niishie hapo. Kama unasikia kiu ya maombi, endelea kuomba, endelea kuomba. Maiki yangu nitaiacha kwa mchungaji, lakini nitakuwa na kipindi saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku. Endelea kuomba kama unaona liko wingu, usiache, usiache. Na mimi narudisha maiki, na mimi naendelea na maombi. Kwa wale wenzetu wa Promover TV, tutaendelea kwa wakati mwingine. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Karibu Pastor.
Asante Bwana. Thank you Jesus. Katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Iko nguvu ndani yetu, uko uwezo ndani yako Bwana, ambao umewachilia jioni ya leo. Neno lako limekuwa la kweli, neno lako limekuwa amina kwetu, neno lako limekuwa tumaini kwetu. Tazama watoto wako, tunalia kwa ajili ya watoto wetu, tunalia kwa ajili ya vijana wetu, vijana waliopotea, vijana walioangamia sasa, waliofichwa katika maficho, waliofichwa katika maficho. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, hebu kumbuka vijana hawa, kumbuka vijana hawa, kumbuka watoto wetu, kumbuka uzao wetu, katika damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Umesema mkono wako si mfupi, mkono wako si mfupi, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Wacha ukaokoe, wacha ukaokoe, wacha ukaokoe vijana, wacha ukaokoe vijana waliokamatwa na kila tamaa, waliokamatwa na mambo ya dunia, waliokamatwa na ulevi, waliokamatwa, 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 tunawatoa huko sasa kwa jina la Yesu. Tunawafungua kwa damu ya Yesu, tunawakomboa kwa damu ya Yesu kokote walikokamatwa katika magereza yoyote, katika jina la Yesu. Asante Bwana, kwa kuwa Mungu wetu unasikia, kwa kuwa Baba vilio vyetu havitakuwa vya bure, maombi yetu hayatakuwa ya bure. Katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu tunawaita sasa, tunawaita kokote walikokamatwa. Baba ukarejeshe, Baba ukarejeshe nafsi iliyoibiwa, nafsi inayotumikishwa katika jina la Yesu.
Damu ya mwana kondoo, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu tunarejesha, tunawarejesha, tunawarejesha, tunawarejesha katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo. Asante Bwana, kwa kuwa ni Mungu unasikia. Asante Jehova, kwa sababu nguvu zako na uwezo wako tutazidi kuona. Jehova Shama, Jehova Shalom, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, hujawahi usiyeshindwa, usiyewahi kushindwa, haujawahi kushindwa, huna historia ya kushindwa. Tumeomba kwako, tumeomba kwako, tumeomba kwako katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo. Sante mwaminifu, sante mtakatifu, maana ndiwe Bwana, ndiwe Bwana, ndiwe Bwana. Sante Mfalme, uwezo una wewe, utukufu una wewe Bwana. Tumekabidhi yote mikononi mwako, nasi tumeomba tukiamini ya kwamba Bwana utatuacha Jehova.
Promover TV, a home of testimonies. Promover TV, a home of testimonies.